Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehma na neema, kwa sababu huyu ndugu yangu Hussein Ali Hassan Mwinyi mimi sijapata kumuona leo. Alhamdulillah, nashukuru sana, nashukuru. Asante mbumbuni mwenzangu, asante. Mimi ninalotaka kulizungumza kwa umma huu, hasa kwako wewe ndugu yangu, kwa sababu nasikia tetesi, sina uhakika kwa sababu mzungu sina, I'm not sure. Kwa hiyo nataka nipate uhakika, lakini uhakika huu uwe mzuri, kwa sababu sisi kila pahala tunapelekwa kama watoto wa paka. Wao watoto wa paka leo wanazaliwa hapa, kesho wanapelekwa pale, kesho kutwa wanapelekwa pale. Sasa wakati leo umekuja, alhamdulillah, mimi na furaha sana kukuona na hii tume yako, asante sana. Mimi leo ushauri wangu utakuwa huu: soko hizi zipo nyingi na sisi tushatembea, tumeanza tangu mjini, tukaja Kibanda Maiti, tukaja Kinazini, tukaja Mombasa, tumekuja Kwerekwe, tumekwenda Mombasa, tumekuja Kwerekwe tena. Mwenyezi Mungu kajalia, sasa tuko hapa. Sasa naloliomba kwako, Mwenyezi Mungu kwanza akupe kheri. Mimi naloliomba ili soko la Jumbi liwe ndio la mnada, kwa sababu mote tunamokwenda nafasi ni ndogo, na sisi, mimi sisemi wala la hoi, nasema sisi wafanyabiashara kujitegemea wadogo wadogo ni wengi sana, na ajira nchi yetu haina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikujalia, tunataka ututhibitishie. Mimi nakuomba sana ndugu yangu, ututhibitishie soko hili liwe la mnada, kwa sababu kwengineko kokote umma huu hauenei, isipokuwa hao waliokwisha kuomba milango wao wape, kwa sababu uwezo hawana. Mimi wallahi na miaka 45 no wazao wote nazalia kwa markiti. Sasa shilingi 100 sina, waulize wote hao. Mimi nakopa mzigo kwa baba. Tunakusihi, mimi nakuomba ndugu yangu, soko letu la mnada utuachie hili hili.